Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kitu ya kwanza kwa sababu ametuletea wageni. Kwa kusema haki, tuko hapa na Gachagua, Rigathi. Na nikitaja hiyo jina na hayo majina mengine mnafika makofi. Yeah. Manake hiyo ni kuonyesha kwamba mnamwalika akuwe na sisi siku ya leo, ama sivyo? Hawa wageni tuko na wao ni hatari. Tuko hapa na Gathoni Wamuchomba, mimi nimewahi kumuona akiongea huko wakati tulikuwa huko na Kalonzo. Huyu mama anakaa kama mwanaume kisiasa. Huyu anataka makofi mingi. Alafu huyu Thang'wa, huyu jamaa ambaye aliambiwa aende Nyeri na akatoka Nyeri akarudi mpaka hapa Nairobi na ukatoa wanaume jasho. Manake ulisema hakuna kitu unaongea. Wewe pigia Thang'wa makofi. Mwisho, na kabla nimalizie, unaona baba yao hapa. Huyu mwanaume baba yao ni baba yao kweli. Juzi alitembea akaenda mpaka Musia FM akaongea huko Kikamba. Jamaa, sijui kama utatuchukua vizuri. Why can't you bring that thing of yours pande? Maanake lazima tuangalie mahali kuna wakubwa.
Naweza rudi nyuma kidogo.
Mahali kuna wakubwa, hatuwezi address nini namna hiyo. Baba yao uliongea Kikamba ukaeleza mambo ya Ngema, vile Ngema iliungana pia na Mkamba wakati hii, na mahali tunaenda ukasema ni mbali na hakuna kisuizi hapa katikati. Pigieni baba yao makofi. Mwisho hili niende niketi, manake tuko na wageni wengi, mabishops na kadhalika. Niseme hapa kwetu Ukambani, tuseme Kitui, Machakos, Makueni, tuko na ndume. Sijui kama mnajua hiyo. Tuko na mwanaume ambaye hata ukiangalia nyuso hizi zote ndio amealika hawa wazee wengine wanasiasa, ambaye anaitwa Kitonga Maanzo, senator. Huyu senator anafanya kazi kama kijana mwepesi, yeye ni sungura mchanja. Wakati Gachagua alikuwa huko hospitali, ndio mtu alikuwa wa kwanza kujua unapelekwa hospitali nyingine ama umepona ama kuna kitu anaweza fanya ndio urudi nyumbani. Uliona Maanzo hapa. Wakati Waititu alishikwa juzi hapa akidanganywa sijui nini nini, Maanzo alikuwa ndani. Kwa hivyo wewe Maanzo ni mwanaume. Endelea hivyo, keep it up. Wewe kwa wa ndino yito ya Kenya. Mwenyekala na ombe azundu weba nani, I mean ni Maanzo kuwa hapa na sisi sote, nikiwa organizing secretary wa chama chetu kinachokuja kutawala cha Wiper. Unaona Kalonzo ukiona Maanzo. Mwasio ingi mwenye msio tiende teneza. Lazima niwaambie Rigathi, nikwambie hivi. Tunaona umeenda safari mrefu na hakuna kitu inapatikana kwa urahisi ati upite shortcut. Kitu moja nimejua leo yako ni kwamba huyu bibi yako huyu, ile smile yako naye ile wakati wahubiri wengine walikuwa hapa, alikuwa amenyosha mkono kuonyesha na kuombea, na ni lazima utaenda mbali. Mahali mmepanga twende, tutaenda. Kwa hivyo mko hapo mbele, mtuongoze Rigathi. Tunakuonea huruma sana, umepitishwa njia ndefu. Maanzo na Thang'wa wakajaribu, Gathoni Wamuchomba akajaribu, lakini hii ikatawala na mambo yameisha hivyo. Na haina shida. Tuombe Mungu ambaye ako hai na mkae pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka. Huyo mtu hautasikia ameguswa, hata amekuwa na bibi ya mtu, amekuwa na Huyo ndiyo mtu tunaamini na tunaweza wekelea mkono wetu sote sisi Wakamba. Wengine wanatembea na mabibi, unaona mtu ako na tatu, mwingine nne. Afadhali wewe Rigathi yako ni moja na unatembea na yeye, na Mungu atawaonekania tena. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, former DP, tunawaombea. Hii safari tunajua ni ndefu, Kuna watu wamezoea kudanganya, wengine wamezoea kupanga na wengine kutenga. Hizo vitu yote lazima iondolewe njiani, tupite twende tukalie kiti, Wakenya warudishwe pamoja na nchi irudi sawa sawa. Kana mwiku ya kwina yuti ende. Na nikimalizia, Mulinge ambaye ni mmoja wa familia hii aliongea hapo wakati alikuwa anapeana ana introduce familia. Maanzo ni kutume kwa roho safi, kwa roho safi. Ngimenga ndo makala pole, kwa sababu kuna mtoto alikufa hapa, ambulance haikuonekana, dawa ya nyoka haikuwa. Enda Senator Maanzo umwambie gavana wetu kazi muhimu ni kulinda watu wa Mbooni constituency na Makueni. Kanatiwe iba hitu. Alafu Mulinge unaongea hapa kama mzaa, unasema sijui tukue na mheshimiwa wa kike. Next time ni bibi yako akuwe MCA ama wewe akuwe MCA. Kwani iko shida gani? Hapana, iko shida. Tienda mheshimiwa wajao wa mundu mukamulinge ndashi na kamande ndeba kamande tio toetie wewe.